Jina langu naitwa Suleiman Serera ambaye ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo ninayeshughulikia mambo ya ushirika na umwagiliaji. Kubwa na mimi nimekuja kwa niaba ya wizara kuhakikisha kwamba yale ambayo tunayafanya kwa pamoja kwa kushirikiana wadau wote tunaweza kufanikisha msimu wa korosho unaokuja. Tunatambua kwamba kwa wenzetu wale wakulima zilikuwepo changamoto kadhaa ambazo na zenyewe zimekuwa zikifanyiwa kazi. Lakini wakulima huku tumeelewa kwamba zao hili tunapitia kwenye vyama vyetu vikuu vya ushirika. Nimejionea kazi kubwa ambayo inafanywa na vyama hivi vikuu, na jana nilipata bahati ya kutembelea kimojawapo kati ya vyama vikuu vya ukanda wenu huu wa kusini, wenzetu hao wa TANECU. Nilifika kule Newala na Tandahimba na tukaona shughuli zao wanazozifanya. Kwa muktadha na sura tuliyoiona, na tunaamini kwamba na wengine katika mikoa mingine ya huku kusini na wao wako katika hatua ya kufanya hivyo hivyo. Kwa yale tuliyoona ndio ushirika tunautaka na ndio tunataka tuone hatua kubwa zinachukuliwa. Hongereni sana vyama vya ushirika kwa kufanya kazi kubwa namna hii. Lakini la nne, ndugu zangu, ni wale wanunuzi wetu ambao na wao wakinunua wakishiriki kwenye masoko mbalimbali, tumekuwa tukijionea zipo changamoto ambazo zinajitokeza, nayo tukasema hatuwezi kukuacheni nyuma, ni lazima na ninyi mwepo. Lakini kama haitoshi, leo tumekuwepo pia na wenzetu wa vyombo vya habari ambao wao kama mnavyofahamu ni watu muhimu sana, kwa sababu mambo yote yanayotokea, taarifa zinapohitajika, wanapokuwa wanazitoa kwa ufasaha au wakiona kuna taarifa imekuwa imetoka ambavyo ina tafarani au haiko sawa, wamekuwa mstari wa mbele kufanya kazi na kuhakikisha kwamba wanapata ufafanuzi mzuri na ili waweze kuhabarisha umma vile inavyotakiwa. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kuwapongeza waandishi wote wa habari. Kwa hiyo kama tulivyoambiwa, kikao cha leo tunaenda kuhusu kuangalia ununuzi wa korosho na utaratibu wa minada kwa msimu huu. Kwa hiyo niwaombe sana, kikao chetu hiki nitakapokifungua hivi punde, basi tutapokea baadhi ya salamu na taarifa kwa ufupi. Baada ya kusema hayo, niwaahidi ushirikiano na mimi kila wakati mtakuwa mnaniona nikija hapa kwa niaba ya wizara, na tutashirikiana pamoja ili tuone nini tunaweza tukafanya. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, sasa nitamke kwamba kikao hiki muhimu cha wadau cha kujadili mfumo wa ununuzi wa korosho na utaratibu wa mnada kwa msimu wa 2024 na 25 nimekifungua rasmi. Asante sana.
Mimi naitwa Omega Mnali, ni katibu wa Umoja wa Wanunuzi wa Korosho wasafirishaji nje. Nashukuru kikao kimekuwa kizuri, kimekuwa ni kikao cha kujenga. Taasisi za serikali na vyama vya ushirika wameahidi kutatua changamoto zile ambazo tulikuwa tunakutana nazo kwa msimu uliopita. Kwa hiyo tunategemea yale matatizo ya upotevu kama unyaufu usiokuwa na wa kiwango kikubwa hautajitokeza tena. Kwa hiyo tunategemea tutakuwa na msimu mzuri na serikali kupata mapato ya kutosha, kwa sababu tumeambiwa mwaka huu uzalishaji unaweza ukazidi tani 400,000, na sisi tuko tayari, wanunuzi wako tayari, mahitaji ya korosho ni makubwa. Kwa hiyo tunategemea kununua, na tumefanya mawasiliano na watu wa meli, mashirika ya shipping line wako tayari kuleta makasha karibuni. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ununuzi wakati wowote mnada utakapoanza, tuko tayari, tutaingia sokoni.